Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Moshi Sokoro, ambaye ni kamanda wa polisi kikosi cha wanamaji Tanzania. Leo tarehe 30 mwezi wa 9 2024 niko mbele yenu kuwapa taarifa ya mafanikio ya operesheni mbalimbali ambazo tumeweza kuzifanya kwa mwezi huu wa 9. Kikosi cha wanamaji Dar es Salaam kinaendelea na operesheni zake za kawaida, na katika operesheni ambazo tumezifanya tumeweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa 11. Katika hao watuhumiwa 11, watuhumiwa 8 hawa ni manahodha wa boti zinazosafirisha mizigo kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam kwa njia ya kupitia bandari bubu, na walikamatwa na boti mbili zikitokea bandari bubu ya Zanzibar kuja bandari bubu ya Kunduchi. Boti moja ina usajili wa namba Z2491 MV ni ya Zao. Hii ilikuwa imebeba madumu ya mafuta ya kupikia aina ya Hayat dumu 370 yenye ujazo wa lita 20 kila moja. Lakini boti ya pili ilikuwa na usajili wa namba Z2646 MV Ikra. Hii ilikuwa imebeba madumu ya mafuta ya kupikia aina ya Premier dumu 650 yenye ujazo wa lita 20 kila moja. Hivyo kufanya mzigo wote uliokamatwa kuwa ni dumu 1020. Mzigo huu tayari tumesha ukabidhi Mamlaka ya Ushuru na Forodha TRA kwa maana ya taratibu za kulipa faini pamoja na ushuru wa kawaida. Katika operesheni zetu pia tumeweza kufanikiwa kukamata boti ndogo aina ya fiber imeandikwa Zanzibar One. Boti hii ilikuwa inavusha abiria kwa njia hatarishi maeneo ya feri Magogoni kwenda feri Kigamboni. Ninasema kwa njia hatarishi kwa maana kimsingi hawaruhusiwi wala haijapata usajili wa kutoka TASAC ambao ni wana mamlaka ya kusajili vyombo vya baharini na pia ndio wadhibiti wa vyombo vya usafiri majini. Kwa hiyo hawa hawaruhusiwi na pia hawana hata vifaa vya kujiokolea kwa ajili ya abiria hao. Huyu nahodha pia tumeshapeleka TASAC kwa ajili ya taratibu zingine za kulipa faini, na akishindwa kulipa faini watafikishwa mahakamani. Lakini lipo tukio la ajali ya boti kugongana na boti nyingine na kusababisha majeruhi. Tukio hili pia limetokea tarehe 26 Septemba eneo la feri Magogoni, ambapo boti mbili ndogo aina ya fiber, moja inaitwa MV Tawakal iligongana na MV Bozen 2 katika harakati za kuvusha abiria kwa njia hatarishi kutoka feri Magogoni kwenda feri Kigamboni, na mtu mmoja kulingana na kuzama majini alipata majeraha, anaitwa Saidi Rashid mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Mbagala, ambaye amelazwa hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo hawa manahodha pia tumeshawakamata, wanazidi kuhojiwa, uchunguzi unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vingine kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Kutokana na haya niliyoyasema, jeshi la polisi linapenda kutoa onyo kwa manahodha ambao sio waaminifu na wamiliki wa vyombo vidogo vinavyofanya kazi ya kuvusha abiria kutoka feri Kigamboni kwenda feri Magogoni. Boti hizi haziruhusiwi kisheria. Kwanza, hazina kabisa vifaa vya kujiokolea, na pindi ajali inapotokea ni shida. Namna ya wa abiria hao kujiokoa inakuwa ni ngumu kwao. Kwa hiyo tunasema jeshi la polisi litazidi kuchukua hatua kwa kushirikiana na vyombo vingine ambao ni TASAC, lakini pia linatoa onyo na wito kwa abiria au wananchi wetu ambao vivuko rasmi vipo pale vya serikali, lakini kwa sababu wanazozijua wao wanaamua kwenda kupita katika vivuko ambavyo sio rasmi, na tunaona mmoja amejeruhiwa, wote waliokolewa.
Lakini je, ipo siku mtu anaweza akapoteza maisha kwa sababu zisizokuwa za msingi? Pengine wengine wanafikiri kwamba ninawahi, lakini fikiria maisha yako na familia yako. Pia jeshi la polisi linatoa onyo kwa wafanyabiashara ambao wanasafirisha mizigo yao kupitia njia ya maji. Tunawataka wafuate taratibu za kuwa na vielelezo vyote ambavyo vinatoka Mamlaka ya Ushuru na Forodha, na waje kwenye bandari ambazo ni rasmi kutokea Zanzibar kwenyewe, na waje katika bandari ambayo ni rasmi. Kinyume na hapo, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua kwa watu wote au wahalifu wote wanaokiuka sheria, kanuni na taratibu za usafirishaji majini. Lakini jeshi la polisi pia linatoa wito kwa wananchi waendelee kutoa ushirikiano katika kuzuia uhalifu na wahalifu. Taarifa nyingi tunazipata kutoka kwa wananchi, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunatoa wito na kuwataka tena ushirikiano huu uendelee ili tuweze kwa pamoja kutokomeza viashiria vyote vya uhalifu na vitendo vyote vya kihalifu upande wa maji. Na tunatoa pongezi kwa wananchi wote ambao wanachukia uhalifu na ambao wamekuwa bega kwa bega na jeshi la polisi katika kufichua uhalifu na wahalifu. Na tutaendelea kushirikiana wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na taasisi zingine za serikali katika kudhibiti makosa mbalimbali yanayotokea baharini na katika fukwe za bahari.